Mayele bye bye Yanga, apanda ndege leo asubuhi, aifuata Pyramid Misri. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV. Hii ni ikiwa ni asubuhi ya Julai 27 mwaka 2023. Breaking news ama taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na star wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans Fiston Kalala Pele Mayele ambaye msimu uliopita alifanikiwa kuibuka mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Leo Alhamis ameondoka rasmi kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kukamilisha taratibu za mwisho kabisa za kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha Pyramid FC. Mayele ambaye alisaliwa na mkataba wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Young Africans anatajwa kumalizana na matajiri hao wa Misri Pyramid FC kwa dau linalokadiriwa kuwa ni zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya kikosi cha Yanga kimelitonya gazeti la Sport Extra kuwa striker huyo anatarajiwa kuondoka leo Alhamis asubuhi kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kumaliza taratibu za usajili na kusaini mkataba mpya katika timu yake mpya. Tanukuu kile ambacho kimezungumzwa na chanzo hiko cha kuaminika ambacho kilinukuliwa kikisema ni kweli Mayele jana alikuwa akimaliza kufuatilia taratibu zake za pasi ya kusafiria kwenda ubalozi wa Misri hapa Tanzania kwa ajili ya kuondoka nchini kwenda kukamilisha masuala yake ya usajili na kusaini mkataba mpya. Kila kitu kuhusu dau la usajili na makubaliano binafsi kati ya mchezaji na timu zote mbili kimekamilika na huenda akatambulishwa rasmi siku ya kesho Ijumaa kwa mchezaji rasmi wa Pyramid FC kutokea kule nchini Misri. Kuhusu sakata la star huyo, uongozi wa Young Africans kupitia kwa ofisa habari wa timu hiyo Ali Saleh Kamwe hivi karibuni ulisema kuhusiana na Mayele na wachezaji wote ambao hawakutambulishwa kuwa sehemu ya kikosi hicho kwa msimu mpya wa 2023-24 kupitia tamasha la kilele cha wiki ya mwananchi. Hao taarifa rasmi itatolewa na uongozi wa Young Africans. Nikukumbushe tu ya kwamba msimu uliopita Mayele alikuwa ni kiongozi, striker kiongozi ndani ya Young Africans akifanikiwa kuwa na msimu mzuri sana baada ya kufanikiwa kuweza kufunga mabao 17 akiibuka kinara wa ufungaji kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo alifungana na nyota raia wa Burundi kutokea Simba Saido Ntibazonkiza. Lakini ukiachana na hayo, Mayele pia kwenye mashindano ya kimataifa msimu uliopita akiongoza Yanga kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika alifanikiwa kuifungia timu hiyo mabao 7 na kumaliza pia kama kinara wa mabao wa ufungaji wa mabao katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans kwa sasa hivi, uongozi wa Young Africans unatajwa kuwa katika jitihada mbalimbali za kusaka mbadala wa Fiston Kalala Pele Mayele, na majina mbalimbali yamekuwa yakitajwa kuhusiana na Fiston Mayele. Walikuwepo akina Sudi Abdalla, lakini wakati huu jina ambalo linapewa nafasi kubwa ni la nyota Mkamerun ambaye ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Cameroon, nyota Emmanuel Mahop ndio nyota ambaye anapewa nafasi kubwa zaidi ya kurithi jezi namba 9 ambayo alikuwa akivaa Fiston Kalala Pele Mayele ndani ya kikosi cha Young Africans. Nikukumbushe tu ya kwamba kupitia tamasha la kilele cha wiki ya mwananchi, tamasha ambayo lilifanyika rasmi siku ya Jumamosi iliyopita, ikiwa ni mwendelezo wa matamasha hayo ambayo yanafanyika kila mwaka. Wachezaji wanne hawakutambulishwa kuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kuelekea msimu mpya wa 23-24 ambao ni Fiston Kalala Pele Mayele, Yannick Bangala Litombo, Jumaa Shaban Soda Bemba, lakini pia nyota Mamadou Doumbia, nyota wa kimataifa wa Mali, ambapo kuhusiana na baadhi ya Nyota wakiwemo wakina Bernard Morrison, wao walikwisha kuonyeshwa mlango wa kutokea, kwa hivyo hawatakuwa sehemu ya kikosi hicho kwa msimu mpya.